Kila mtu anaweza akaona kama mimi nimemfukuza, sijui nimemfanya nimfukuze mtu ambaye nimemleta mwenyewe, nimemlipia visa mwenyewe, nimemlipia tiketi mwenyewe ya kuja na kuondoka, alafu nimfukuze mtu ambaye nimekaa naye mwenyewe, kila kitu juu yangu, nime give up kila kitu mwenyewe kwa ajili yake, alafu namfukuza. Nimfukuze mtu ambaye najua hana pa kwenda? Namfukuza mtu alafu anaenda kupost eti "I need help." You people must be awake. Je, kuna mtu akishaonyesha, yani ukishaonyesha unampenda mtu au unamkubali ni shida, na mtu akishajua ni weakness yako, ukipenda unaonyesha, basi ni tatizo. Na yeye kumuonyesha si kwamba tunataka eti aje, yeye anataka kiki hapa, amepata kwa Bongo, ila sio kwangu mimi, sababu yani kiki atapata, lakini pia itamcost, kwa sababu yani nikisema mimi nafunguka mambo yake hapa, maisha yake, sijui korodani yake na yani sijui yani kuna vitu vingine kwa sababu yani mwanaume unamsaidia kila kitu yani, afu eti baadaye tena eti kwanza hata mtu aoni aibu kuonyesha eti watu wananifukuza. Unafukuzwa kwamba yani mtu alikuwa anakusaidia vipi mpaka nikufukuze? Kwa nini nikufukuze? How yani like how good enough baadaye nikufukuze kwamba ati mimi sikizeni, yani hayo maisha ya kutumiana sasa hivi, kusindikizana kwenye utajiri au kupeana majina, akajua kwao kama maisha magumu hapa Tanzania yenyewe ni ngumu hivyo hivyo, ndugu yangu. Na korona hii kama mnavyoijua ni ngumu sana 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 kuvumilia ujinga.
Mm.
Kila mtu akafia nchini kwake, wewe mnanitania yaani kwa mambo ananifanyia wewe unafungia mimi mtu mzima sasa hivi nanyolea hata trekta, nanyolea hata mashine.
Nyumbani kwao.
Wewe unataka kunifungia ndani mimi, unanipiga kama mtoto mbele ya madereva barabarani. Mimi hayo.
Unataka kula
Afu unataka kula, unataka internet, unataka nini? Unataka kuwasiliana na ndugu zako.
na usitoke ndani.
Umenivunjia simu, tena ngoja niwaonyeshe. Sina simu hapa, nimekuja kwa shoga kuja kuongea na nyinyi. Maana nyinyi ndo mnanipa ugali na waheshimu, kaja kumesi kwenye makazi yangu. Mimi sikage maisha yangu ovyo mitandaoni. Hivi kweli mtu simu anabamiza hivi ukutani, unalingia simu wewe? Sina unakuweka jeuri na kuvunjia simu iko hivi. Janulia babake, janulia mamangu za mamangu boss lady, hii iPhone Pro. Yaani ni dream ya malaya wote mjini, dream ya watu wote, dream ya kila mtu. Mtu anaenda kufanya simu ya milioni 3.7 hivi. Umenunua mpya, una hadi box. Alafu na bado unamsamehe, anaenda eti anakaa chini anakupiga, anainua mikono yake anakugusa. Eti kuheshimiwa, kuheshimiwa, yani hii haki sawa kwenye dunia, naomba iwe haki sawa pia. Jamani, muelewe haki sawa. Wewe mtu unajua kabisa, mimi ningesema sasa hivi niko kwenye mishe zangu na puyanga, najua naingiza shilingi ngapi. Yaani tu hata nikikaa na watu, hata kama sidangi, mtu atachukulia nafanya nini, anajua mimi naingiza shilingi ngapi. Unakaa naye asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, mnalala mnaamka, unapika. Eti usipopika anakwambiaje? Mbona hujanipikia? Hivi kweli mtu anaona kama ni wajibu wako kufanya hivyo vitu? Ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa ni lazima. Afu kimwambia kwamba mimi nakufanya vizuri, yaani kunifanya ni nini? Kuna wanaume wangapi?
Tugana wanaume wako wengi.
Yaani wangapi? Anajua mimi nimekutana na ameshakutana na vitu sivielewi.
Tafuta nakujua majina.
Shafumuka fumuka. Hii ni nini? Yaani mtu unamwappreciate, unamkubali, unamheshimu. Yaani mimi sitaki hata kumuongelea masiri yake kwa sababu haitonisaidia chochote. Ila kumdhalilisha mamangu imeniboa.
Mzalisha mama.
Imeniboa. Kumweka. Mimi mwenyewe mamangu simwekagi kwenye mitandao, namjua ndio ni chizi zaidi yangu, ni kichaa na ajali. Okay, lakini still mamangu hata kama mimi naishi naye vipi, mtu yote hataki kumtuti mamangu vibaya mbele yangu.
Kabisa.
Alafu niti nika yaani hiyo kitu ndugu yangu hata aseme nimemfukuza na mbeleko na vinanda, aende aende. Sasa mimi bila mama ningekuwa hapa. Mtu mwenye historia yangu okay, nimezaliwa chooni it's okay, lakini angesema ni push tu kwenye iko chooni ningetumbukia kwa ningekuwa hapa,
Mama ndo kila kitu.
ningekuwa hapa. Naongea hivi kwa sababu kuna vitu hata mamangu anaweza kaona mimi niko upande ambao mimi ndio mjinga mshenzi, lakini hapana, sijai kumtukana mamangu vile.
Mzazi.
Ambia mamangu da wewe, yaani mimi mtu mi baba mtoto wangu nimeachana naye kisa mama yangu, kama watu hawajui. Mtu Akimtukana mamangu sina tena, yani najua nakupenda lakini siwezi, nafanya nini?
Mm.
Mimi nikiumwa naweza kushika hata damu yangu, mavi yangu, mamangu, sio hata Insta, sio hata yeye, sio hata Maira.
Mtu mwingine yoyote. Huyo atatoka ataenda kwa atachukua wanawake wengine.
Taenjoy na maisha yataenda,
Eh. Mwanamke.
lakini sasa unakuja unaona huu ni ujinga
Sasa rafiki yangu.
Oya blaza, namalizia hapa kazi chapo na kupigia.
na ujinga siwezi kuvumilia. Mimi sio fala na sijawahi kuwa fala, na habari za kufanya vita za mtu za kumnyosha au kumuonyesha kwamba awe vipi, mimi sio mwalimu wa maisha ya mtu. Kama yani sijamfukuza, katoa mabegi yake, kakataa kuongea na mamangu. Mamangu kaja aongee na yeye, kakataa kuongea na mamangu, kaanza kumtukana.
Sawa.
Namuita mamangu mimi mlevi. Hata mamangu angekuwa anakunywa nini, still mamangu hana haki ya kutukana matusi yoyote na mtu yoyote mbele yangu eti naangalia. Eti kisa mtu tena nikojoza mimi natukojoza dunia nzima kwamba kila mtu anajua wewe ni nani. Still unajua kabisa huna chochote, huna lolote. Heshima ni kitu cha bure. Igiza basi, mwigizie tu mamangu. Kama unaona ningekuwa ni ngumu sana za kumtukana mtu, neta mtu ajeje kwa nia hizo, afu eti akuache uendelee kukaa ndani na mimi Gigi Mahera. Kweli inabidi nibadilike. Eh, Hamisa, kama hivyo mtu anaona akikupoteza kini anaona kama ndo umefika umemaliza tena, yani ndo yani huwezi tena, hamna wengine wanaweza shughuli ile, yeye ndo kazaliwa nayo, kungwi maridadi, kataradadi, kafikia engo. Ndugu yangu, anayekuthamini mthamini, watu wachache na korona hii maisha yalivyo magumu. Sim si nini sim nini sijui yani, anaenda kabisa mwanaume kwa nataka nishtue. Unaendaje kupost eti mwanaume sina hela, I'm broke, I'm out, they kick me out. Wewe hata uonyeshe basi unagonga geti tunakaa nje. Hapana, usiletee maigizo. Mimi mwenyewe actress, ndugu yangu, umeondoka mwenyewe, utaki kuongea na mtu. Umesema unaomba leseni yako, unaomba vitu vyako, unataka kuondoka. Mimi sikupi wewe na kung'ang'ania nikuvute magoti au nikuvute nikufunge kamba, basi usiende. Eti nianze kumwambia tibaki babangu. Nishinda kumzoea babangu na kafa, hajabaki nimzoee yeye, binadamu anapumua, anajua nini anakifanya, mtu mzima, baba kabisa, ana mtoto anamtegemea. Sasa hata kuongea vitu vingine is very shame on him. Yaani unajiita kabisa huna mia huna nini. Yaani mimi sijui nimwambiaje. Alafu kabisa yeye yani anazidi kwamba awaonyeshe Instagram sijui nyinyi sijui sasa ndo sijui mtanisaidia nini sasa eti kwamba mimi namtekia namsaidia. Ni roho yangu. Wala si kwamba eti kwa sababu ya kitu hamna kipya, nasaidia yoyote aliyo mbele yangu naona na yani, ni yeye nilimpenda na nilikuwa namuona kweli ana shida kasaidiwa, lakini ndio uende ukawaambia umati kwamba watu waone yule demu ni yani kwamba watu kuna wanawake ambao iko kitu hawawezi kukifanya na ni ngumu. Hata mimi nimekuwa nikikifanya ambako watu raundi yangu wasielewe kwamba yeye hana chochote. Kama kaonyesha ni kweli hana, lakini sijawahi kutaka mtu yote aone au ajue. Kumheshimu tu iko inatosha. Kunipiga kote hata kutokuambia iko inatosha. Kunifanyia yote alionifanyia ilikuwa inatosha. Sasa kuja yani mimi angenipost tena, angewezekana angetafuta hata ana vitu vikubwa vya kunizalilisha. Sasa mama yangu eti see these useless people, my mom she's useless. Bro, haina noma, haina noma. Yani hapo atajua who's useless in this life. Kama hawezi kunyanyua korodani zake, anaomba msaada Instagram. Nyie Instagram amkeni, watu mnaoniangalia hapa, sijui elfu ngapi, mkamsaidie na hii corona na alikopita.